Winnie, samahani kwa usumbufu. Ya, hivi lile jambo ulioniambia ni kweli unamaanisha unataka kuniacha?
Nini ambacho hujaelewa hapo?
Yaani mimi nataka tu unipatie uhakika, maana hapa nilipo bado sijaelewa. Ni kweli umeamua wewe mwenyewe kuniacha ama?
Nilichofanya ni maamuzi yangu mwenyewe binafsi. Nimeamua nikuache na tunaachana. Kwa hiyo kuanzia leo usinisumbue na wala usinitafute tena. Hapo umenielewa?
Kumbuka mipango yote tuliyopanga, kumbuka ahadi zote nilizopanga mimi na wewe. Fikiria, babu nitamwambia nini ukiondoka? Marafiki zangu, ndugu zangu mimi wote wanajua mimi na wewe, alafu leo nataka kuondoka kuniacha kweli?
Uelewi nini? Wewe ni mtoto mdogo, si mtu mzima. Nimeshakwambia usinitafute, usiwaze kuhusu mimi na wala sihitaji chochote kutoka kwako tena. Nimeshafanya maamuzi. Kuanzia leo anza, kwa sababu naenda kuwa mke wa mtu mwingine na sio mke wa Maja tena. Umenielewa?
Winnie, Winnie, Winnie.
Mamangu tena mimi lakini hata nisingemwambia tu tuachane, bora nisingemwambia tuachane. Watu hata ningekubali nikaondoka naye, nikatoroka tu tukaenda sehemu. Kwa nini mimi nimekubali kumwacha, lakini wangu unaniuma, bado nampenda, kinafanyaje? Kwa nini mama lakini hataki kunisikiliza mimi mama yangu? Sasa ni dhambi kama hataki kunisikiliza, atamsikiliza nani? Mimi bwana mimi bado nampenda, lakini kwa nini mamangu mimi ameamua hivyo? Mimi nitafanyaje? Nitaweza kwenda kuishi na mwanaume ambaye simpendi, simjui, simfahamu? Naenda kuwezaje kuishi naye? Maisha yangu mimi yatakuwaje? Sijui tabia yake. Nitaweza kweli mama? Kwa nini? Kwa nini mimi mama yangu ni kwa nini? Kwa nini mimi lakini? Hata ningezaliwa na mama mwingine sio mama huyu. Au bora basi tu ningekubali. Ningeondoka naye nikatoka naye. Mwanaume nampenda, nimekaa naye muda wote. Kwa nini basi asingeniambia toka muda nisingeweza kumpenda? Kwa nini kasubiria mpaka nimempenda, nimejua kupenda ndipo anakuja kuniambia kumwacha? Kwa nini?
Geni wasubiri adhabu yao.
Njucho,
Niambie Obi.
umeona madhara ya ubishi wako eh? Manake jamaa alikuwa anakushauri sana Bosco, lakini kwa ubishi wako mwanangu unaazimisha tu twende. Cheki sasa leo tumeishia pabaya eh? Lakini kumbe tungemsikiliza pengine leo haya tusingekuwa hivi. Haya, hatujui yuko wapi, anapitia wakati gani, ila kwa ubishi wako tu mwanangu ndio unapelekea si yani visi.
Obi, wala usihofu. Hapa tutatoka. Lazima tutoke.
Kwa kamba hizi tunatokaje?
Mimi naelewa. Tutatoka. Niamini.
Ndugu zangu, tumeitana hapa kuhusu swala la hawa vijana wawindaji. Hawa vijana wamefanya kosa. Sheria yetu na mila na desturi, wanapokuwa wamefanya kosa ni kunyongwa, yaani kuuawa kabisa. Au ninyi mnaonaje?
Kweli sheria yetu ya kijiji hiki na mila na desturi zetu ni kweli, Hao watu wa namna hiyo wanahitajika wapate adhabu ya kufa, ya kunyongwa hadi kufa. Kweli kabisa. Lakini hebu tutizameni kwa makini. Hawa watu bado watoto wadogo sana hao. Tuwapunguzie adhabu. Wapigwe viboko 12 hadharani. Mimi kwa mawazo yangu naona hivyo.
Wazee wenzangu, hao vijana wametukosea sana. Kwa hiyo kwa kweli wanatakiwa watandikwe viboko 12 tena mbele ya mkutano mkuu hadharani.
Bwana Bosco.
Naam Nyonga.
Sikutegemea hii kazi ingekuwa ngumu kiasi hiki. Tukiangalia tumezunguka sana na sasa hivi usiku umeingia. Na hawa jamaa hatujawaona, lakini tumebahatika kukuta vitu vyao na vikiwa ni vyenyewe. Sasa hawa watakuwa wamekumbwa na nini? Watakuwa wamekufa au vipi?
Nyonga mdogo wangu, hao mabwana wawindaji wenzetu mpaka sasa hatujawapata. Kama tumewatafuta hadi muda huu hatuwaoni. Na isitoshe habari za kijiji chetu zimesambaa sana na unazijua.
Ni sawa, lakini hawa jamaa sijui watakuwa wamekutwa na nini. Sijui wameliwa na wanyama, sijui wamefanyaje, lakini sawa, tumwachie Mungu. Ila Bwana Bosco, nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja. Unajua mimi sasa hivi nimekuwa na ninahitaji nioe, niwe na familia. Na mwanamke nayemuoa nitaoa katika kijiji chetu, ambaye ni yule binti wa kwa Mzee Mbonde. Sasa kwa vile wewe ni jirani yako, unamfahamu vizuri, nilikuwa nahitaji unipe mazingira ya yule binti, yuko vizuri, ili kusudi. Bosco, kwa shida ya huyu sasa. Hapa tuko msituni, msitu wenyewe unatisha kweli, kalala, kuna wanyama. Bosco, sije kakutwa na nani, sio mbaya. Ngoja nilale bwana.